Ayub Masud ajaribu kumtafuta Adam Salamba. Jaribio nzuri sana kule, yes! Habibu Haji Kyombo anawatingisha hapa Intamba Murugamba. Dakika ya 4 tu anatumia mtindo wa Idibala Challenge. Ni moja kati ya mastriker wa viwango kweli kweli. Ameupokea mpira kwa kiwango kizuri cha kiwango kile cha duniani na kuandika bao la kuongoza. Tazama kilichotokea, ilijazwa ndani ile, akacheza mlinzi akamsetia volley, what a fantastic goal. Goalkeeper Fabie angefanyaje pale Gift zaidi ya kushangaa mpira ukienda kambani. 1 kwa Tanzania, 0 kwa Burundi.
Nafasi adhimu unaweza kusema Habibu Haji Kyombo alikaa kwenye nafasi sahihi na amefanya maamuzi sahihi akichagua eneo ambalo
Yango kimbia vizuri sana Ali Msengi katika nafasi ile, anakimbia Habibu Haji Kyombo, mfungaji wa goli la Tanzania. Kyombo weka ndani kule, oh yes! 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 Mbaraka Yusuf Abed, Mbaraka Yusuf Abed anatumia vizuri sana rebound ambaye ametokea na striker Habibu Haji Kyombo ambaye alitandika mti mmoja mkali sana, good positioning, ama amekaa katika nafasi nzuri sana Mbaraka Yusuf Abed kufuatilia. Kyombo alitandika, amekwenda kupress na kuweka ndani. Tanzania 2 ni level aggregate 2-2, 2-2, 2-2. Pengine wa Burundi wanashangaa. Suleiman Ayubu anawekea ndani kule, nini kitatoka? Kipa ametoka, Kimbwa! 3-0, 3-0. Ukiona hivyo ujue amesababisha mambo. Kimbwa anafanya imbwe. Kazi inayofuatia ni kuhakikisha Burundi wapate bao, wao wafunge zaidi ya hapa. Kama atabaki hivi itakuwa 3-2, Burundi itatoka, lakini bado ni mapema. Salum Kihimbwa anakutana na semi volley, walinzi wote wangekufa pale pale. Ini Kong, Tanzania 3 Burundi 0.
Jedon Ntizahebwa, golikipa wa Kiba.
Katika nafasi nyingine tena ya kufanya jaribio, weka mpira ndani kule, weka mpira mwingine. Oh! Bao moja kwa Burundi, bao moja kwa Burundi, dakika ikisalia moja tu, dakika ikisalia moja. Kanakima na Bienvenu anafanya aggregate iwe 3-3. Bao la ugenini, bao la ugenini linaweza likawasogeza Burundi kama mambo yatakuwa mabaya. Ulichezwa mpira ule kwa kichwa na nyota yule Yusuf Ndayishimiye. Ni goli ambalo linafungwa katika dakika mbaya kabisa kwa Tanzania. Alipiga mlinzi yule, ni mlinzi yule Musa Muryango.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.